Msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka katika familia ya Wasafi WCB, Rajab Abdulkahal maarufu Harmonize ametoa msaada wa fimbo nyeupe 30 kwa watu wenye ulemavu wa macho mkoani Mtwara, ikiwa ni mwendelezo wa kutoa misaada mbalimbali kwa makundi yenye mahitaji maalum mkoani humo. Harmonize amekabidhi msaada huo leo Ijumaa Disemba 29, ambapo jana Alhamisi Disemba 28 alikula chakula cha pamoja na watoto yatima katika kituo cha kanisa la EAGT alichokiandaa kwa kushirikiana na hoteli ya Tiffany Diamond.
Najua umuhimu wa kuona, najua umuhimu wa macho. So katika kuelekea msimu wa kusherehekea sikukuu, sio tu unasherehekea alafu kuna wengine hawana faraja ile ya kweli. Na japokuwa sio faraja kubwa kivyo, lakini si haba naamini kuonana nao tunakuwa pamoja na kuambia kwamba kila kitu kinawezekana na mitihani huwa anapanga Mwenyezi Mungu. Nadhani ni kitu kikubwa sana sana sana. Lakini pia nikaona sio mbaya kwa sababu nilipata taarifa kuwa wana uhitaji wa fimbo za kutembelea. Nikaona sio mbaya, nikajitahidi kidogo kwa uwezo wangu mdogo, nimeweka fimbo 30. Japokuwa uhitaji ni mkubwa sana, uhitaji ni mkubwa sana. Kama una uwezo wa kusaidia, kwa sababu kwa takwimu nilionayo inahitajika fimbo kama 112.
Katibu wa chama cha wasioona mkoani Mtwara, Ali Ismail, amewaomba wadau zaidi kuendelea kujitokeza kuwasaidia kupambana na changamoto zinazowakabili.
Msaada kiujumla, bado msaada unahitajika. Changamoto kama tulivyozungumza kule mwanzo, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo bado na changamoto hizi tunahitaji wafadhili, hakuna mwingine wa kutukomboa zaidi ya mfadhili. Kwa hiyo tuombe tu kwamba tuwapate tena wengine ili kuweza kutuondolea changamoto hizi ambazo zinatukabili.
Kwa sasa chama cha watu wasioona mkoani Mtwara wana uhitaji wa fimbo nyeupe 110. Nikiripoti matukio kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.